Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini tunataka tuwaambie wananchi, kugoma si sahihi, kwa sababu ni lazima tushiriki kwenye uchaguzi, tuionyeshe CCM kwamba haikubaliki. Na nguvu ya mwananchi mnyonge ni karatasi yake ya kura, na sio kukaa nyumbani bila kupiga kura. Kwa sababu kukaa nyumbani wakaenda CCM peke yao, manake ni kwamba CCM watashinda. Sasa angalieni mifano michache, maeneo ambayo watu wa upinzani wana nguvu na waliweka mawakala wa kutosha kuangalia uchaguzi, ni maeneo ambayo CCM wameshindwa kuongeza idadi ya wapiga kura. Kuna maeneo hapa Dar es Salaam tumeona baada ya kubanwa na mawakala jioni, baada ya kufunga uandikishaji, waandikishaji walikwenda kuongeza idadi ya wapiga kura. Ndio maana kuna maeneo mkienda kusoma majina ya wapiga kura mnakuta majina hayaonekani. Ni yote haya ni ushahidi wa kuonyesha kwamba takwimu ambazo serikali imezitoa, chama mbadala ni ACT Wazalendo, na ninawakaribisha wote waliojiunga na chama leo, na nawaomba waende kwenye mitaa kwanza kusajili kadi zao, lakini pili kushiriki kwenye uchaguzi ili tuweze kushinda mitaa mingi na tuionyeshe Chama cha Mapinduzi kwamba Tanzania ni ya zambarau, Tanzania ni ya ACT Wazalendo. Asanteni sana.
Tunakwenda kwenye mwisho wa tukio hili, lakini nimeombwa kiongozi, kwa heshima kubwa, watu wa Keko ambao kuna Shabani Mwakikoti wamemleta hapa kutoka Keko, wanataka apewe kadi hapa. Mwakikoti, tafadhali, popote pale ulipo.
Hussein, karibu.
ACT Wazalendo pamoja na mjumbe wake, hao wametoka kwenye serikali ya mtaa pamoja na mjumbe wake.
Habari za Keko? Salama kabisa. Sawa sawa, karibu sana. Mungu akubariki. Wanataka kuchukua picha bwana, watazame kidogo. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante, karibu sana.
Kaimu mwenyekiti wa Makangarawe huyu hapa serikali ya mtaa.
Na kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Makangarawe, karibu mama. Mama nani? Mama Aisha? Aisha Mbeya, asante sana. Aisha Fanuel Mbeya. Kila laheri, kadi yako hii hapa.
Kuna vijana wale wa CCM wako wawili, nimeambiwa hapa kuna vijana wa CCM wale. Wale wa CCM wawili wanaomba tafadhali.
Wako wapi wale vijana waliotoka CCM? Naam. Asante.
Pita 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 pita. Wameshachukua, wanasema wanataka wajulikane wa mtaa gani.
Wameshachukua.
Haya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Zomboko Mbagala.
Alitangaza lakini wana mtaa wa Zomboko.
Alafu mwenyekiti wa serikali ya mtaa mkubwa kabisa rangi tatu Mbagala.
Mtaa wa rangi tatu, zile kura zote tubebe zile.
Hawa vijana wa CCM naomba.
Basi kule ndio kwenye kura balaa. Wale vijana wa CCM.
Wale vijana ama hawa hapa naomba sije.
Sana. Asante sana.
Mwingine hapa.
Asante. Kadi yako umesharudisha? Asante sana. Asante sana. Karibu.
Hao ndo makada saa wa chama.
Kadi yako umesharudisha? Haya, asante sana. Nashukuru. Kadi yako hii hapa. Kadi yako umesharudisha? Haya, asante sana. Kadi yako hii hapa. Nashukuru sana. Tumemaliza.
Eneo la kwanza ni kwenye uchujaji wa wagombea. Kura za maoni kwa maeneo yaliyotajwa ambayo yana kasoro kama hizo, naelekeza zipigwe kwa wagombea wote pasipo kuzingatia mchujo unaotajwa kwenye kanuni, kwa sababu hatuna muda wa kutosha wa kuanza upya mchakato. Na hapa namaanisha kama eneo lina kasoro nilizozitaja na inabidi uchaguzi wa kura za maoni urudiwe, wale wote walioomba, kama ni watano, ni 10, ni 15, wote wapelekwe kwa wapiga kura. Wapiga kura watasaidia mchujo, halafu vikao vya uteuzi vitaanza sasa kuzingatia sifa na matokeo ya kura ili hatimaye tumpate mgombea bora. Hiyo itaondoa manung'uniko kwamba kuna baadhi ya wagombea wazuri. Naelekeza kwamba kote ambako kasoro zimetokea na tunatakiwa kurudia kura za maoni, wote walioomba wakatibu wa tawi wakachukua fomu waruhusiwe kuwa wagombea, halafu tutaanzia pale Kwa mujibu wa matokeo ya kura, na vikao vya uteuzi vitazingatia mambo mbalimbali yakiwemo sifa, rekodi, utendaji na matokeo ya kura za maoni. Kwa hiyo uteuzi utafanywa baada ya kura za maoni. Kwa hiyo hakutakuwa na mchujo. Na hii naisema sio kwa sababu ya kuvunja kanuni, kwa sababu ya hali ya muda, lakini pia kujenga imani kwamba mchujo hautumiki kuwanufaisha baadhi ya wagombea. Kuhusu kura za maoni, si kote ambako tutarudia, naomba nisisitize, ni kule ambako kumejitokeza kasoro nilizozitaja na ambazo zitathibitishwa na viongozi wa ngazi husika. Na hapa nataja maeneo ambayo yatahusika na kurudia kwa kura za maoni. Kwanza, maeneo ambayo hayakuzingatia kanuni za kuchuja wagombea na wagombea wote wapigiwe kura bila kupitia hatua ya mchujo. Kwa hiyo maeneo ambayo kanuni za kuchuja hazikuzingatiwa, kwa mfano, kanuni zilikuwa zinasema majina matatu ndio yapelekwa. Maeneo mengine wamepeleka jina moja wakati wagombea walikuwa zaidi ya moja, mengine wawili wakati mwingine walikuwa zaidi ya mawili. Na mahala pengine wamechomekea majina ambayo hayakuwa kwenye vikao. Na baadhi ya maeneo watu wamechezea mihutasari. Kwa hiyo kuna kupishana kati ya muhtasari wa tawi, kata na maamuzi ya wilaya. Maeneo hayo yote uchaguzi urudiwe. Na ukirudiwa hakuna kuchukua fomu upya, hakuna mchujo. Zile fomu na majina ya walioomba wote waende wapigiwe kura. Na hapa tutaimarisha sasa usimamizi na kurekebisha hizo kasoro. Pia maeneo ambapo uteuzi umefanywa vizuri ila wasimamizi wamechelewa na kura za maoni zikaanza kupigwa baada ya saa 9 alasiri. Na hapa pia kwa sababu kuna kurudia, na wagombea wote pia warudishwe. Kwa hiyo kokote ambako uchaguzi utarudiwa hakutakuwa na mchujo au kuanzia pale walipoishia. Kwenye eneo la wagombea ni njia inafunguliwa kwa wagombea wote. Maeneo kwa mfano wilaya yote ya Kinondoni, maeneo mengi kata za Kinondoni, kura zimeanza saa 9, saa 10. Kama maeneo ya Kawe tumekuwa tukipigiwa simu, watu wako kwenye vituo kwa sababu ya matatizo ya umeme, walichelewa kuwatayarisha karatasi wakachelewa. Sasa kule ambako wamechelewa kama Kawe kwa mfano, natoa mfano, wagombea watakuwa wote waliomba, sio wale walioteuliwa tena. Kwa hiyo marudio yanarekebisha pia uteuzi, kwa sababu ni kama vile watu wanadhani hata kuchelewa kulikuwa ni kwa makusudi, kwa sababu watu walikuwa wamepoteza imani. Ili kurejesha imani kote ambako uchaguzi utarudiwa, wagombea watakuwa ni wale wale wote walioomba. Halafu maeneo ambayo kasoro hizi uchaguzi nao pia wafanye uchaguzi. Lakini kuna maeneo ambapo kulikuwa na mivutano na zogo na fujo, nako huko uchaguzi urudiwe, na pia urudiwe bila kuwachuja wagombea. Kwa ufupi, kote uchaguzi utakakorudiwa kwa sababu mbalimbali nilizozitaja, hakuna mchujo tena, wagombea wote warejeshwe, hata kama ni 40. Wa kupiga kura wenyewe, kwa bahati nzuri uchaguzi huu wanajuana, wanaweza kuchujana, ili tuweke imani katika mchakato wa kuwapa haki wote ambao wangetaka kushiriki, washindwe wakiona. Sasa ili kutoa nafasi ya kutosha kwa marekebisho haya, mchakato wa ndani utaongezwa kwa siku 2 zaidi. Ilikuwa tumalize tarehe ngapi? 29. Sasa tunaongeza siku 2 mpaka tarehe 31. Baada ya hapo tuwe tumeshapata wagombea, twende kuchukua fomu sasa za wagombea wetu wa CCM ambao watashindana na vyama vingine. Na nakumbusha hapa kwamba mchakato wa kuchukua fomu ndani ya serikali utaanza tarehe 29 hadi tarehe 4. Kwa hiyo siku 2 tunazoziongeza bado tutaweza kuanza tarehe 1 kuchukua fomu mpaka tarehe 4 tutakuwa tumemaliza kujaza fomu kwa usahihi na kurejesha kwenye usimamizi wa serikali ambayo ndio wanasimamia uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.